Umeshaanza kliniki lakini?
Bado sijaanza shoga yangu.
Kwa nini?
Mimi mume wangu nikimwelekeza hapendi kabisa niende.
Na wewe umekubaliana naye?
Nitafanyaje wakati mume mwenyewe kashasema?
Huoni kama hili ni tatizo?
Ni tatizo, lakini nikimwelekeza mwenzangu hataki.
Sasa nikwambie. Hebu usimkubalie anachokuambia. Kwa sababu hili ni tatizo. Wewe ni binadamu, sio mnyama. Ikitokea umepata tatizo itakuwaje?
Ndio hapo sasa itakuwa makubwa.
Anza kliniki.
Basi ngoja kija nitamwambia nianze.
Naona sasa mnajazana mambo ya kijinga, si ndio? Nawauliza, mnajazana mambo ya kijinga?
Lakini shemeji, huyu ni binadamu sio mnyama. Anatakiwa aanze kliniki.
Ah ah. Yaani wewe hivi kwanza umetokea wapi? Urafiki wenu wa kipumbavu wa kijinga kijinga wewe ndio mnaanza kuleta nyumbani kwangu hapa. Umbea wenu mwa mnafanyia huko. Wao unamshawishi mke wangu aende kliniki. Wewe umeshaenda kliniki. Yaani unamshawishi kabisa, akili zako zote kabisa zimekutua sasa nimfuate mke wa Lusambo. Nikamwambia aende kliniki.
Huyu ni binadamu, anatakiwa aanze kliniki. Na wewe ujauzito umeshakuwa mkubwa, huoni kama ni tatizo?
Ondoka nyumbani kwangu.
Lakini shemeji, natakiwa nikushauri.
Umwelekeze nani hapa nyumbani? Nikwambia tu. Unajua mimi nilikuwa naongea na mtu. Wewe. Masuala ya kipumbavu pumbavu. Wewe na akili zako timamu kabisa umekaa unasikiliza umbea. Wakati unajua kabisa mimi mke wangu utajifungulia nyumbani hapa. Kama sio hapa nyumbani nitakupeleka kwa mkunga. Sio masuala ya kwenda kliniki. Mimi usiniambie masuala ya zahanati. Sio, unielewa vizuri? Mambo ya kipumbavu mimi mambo ya kizungu kwangu hakuna. Hakuna cha lakini bwana, nimeshakataa.
Aise, mpaka saizi hujajiandaa, umesahau kama leo ni kliniki.
Ha? Yaani mimi nilikuwa nimeshasahau kabisa, ila tu wewe unakumbuka. Yaani mume wangu mimi nakupendaga hapo tu. Yaani huo unanijali sana.
Huo ni wajibu wangu na sio mimi tu. Kila mwanaume yoyote duniani lazima kuwa makini pindi mke wako anapokuwa na hali kama hii. Kwa sasa kama mimi imetokea kwangu, lazima nikujali mke wangu. Jiandae twende.
Sawa mume wangu.
Sawa.
Karibuni.
Asante.
Najua umekuja kwanza kliniki.
Ndio.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Mariam Gabriel.
Umetokea wapi?
Kijiji cha Kandili.
Asante sana, karibu. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Jesabu Steve.
Asante sana. Lazima mpime HIV ili tuendelee na vipimo vingine. Mpo tayari?
Haina shida, tuko tayari. Eti.
Nataka nikutoe damu. Sawa. Shika hapo hata uonekane.